Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto.
Happy Wednesday na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, leo ni leo, msema kesho ni muongo. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule kwenye eneo bunge la Ol KALOU, Nyandarua County, ambako mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Ol KALOU David Kiaraho yanafanyika siku ya leo, na ni katika haya mazishi, watazamaji wangu, ambapo viongozi ambao wamekuwa wakitofautiana kwa kipindi kirefu, Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto watakuwa wanakutana siku ya leo kwenye hii hafla ya mazishi. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi, huku viongozi mbalimbali wakiendelea kuwasili kwenye hii hafla ya mazishi ya siku ya leo, na waomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo mkiwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Nyandarua County kwenye eneo bunge la Ol KALOU. Je, William Samoei Ruto atakaa kikao kimoja, atakaa kwenye jukwaa moja na former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua? Kwa sababu kama kuna eneo ambalo hamuwezi mkamwekea vikwazo mkamzuia kufika kwenye mazishi ni kule Mlima Kenya. Rigathi Gachagua, ili ni eneo ambalo ye mwenyewe amesema ya kwamba leo atakuwa anafika, na kulingana na program ambayo iliweza kutoka hapo jana ni kwamba pia Rais William Samoei Ruto anatarajiwa kufika pale. Hii itakuwa ni hafla ya wabunge, ni hafla ya kiserikali, lakini naye Rigathi Gachagua amesema lazima afike pale ili aweze kuomboleza na kupeana heshima zake kwa mbunge David Kiaraho. Sijui maoni yako ni gani wewe mtazamaji wangu kuhusiana na haya mazishi ya leo ambapo William Samoei Ruto anatarajiwa kukutana ama kukaa kwenye jukwaa moja na Rigathi Gachagua. Unaona hali itakuwa namna gani? Kwa sababu hao ni viongozi ambao wamekuwa wakitupiana cheche za maneno. Kila mmoja akisimama kwenye jukwaa anaongea vibaya kuhusu yule mwingine, anatoa matusi. Sasa siku ya leo sijui hali itakuwa namna gani. Napo pale ground hali iko namna gani watazamaji wangu? Kwa sababu tunapozungumza sasa hivi maelfu ya wananchi tayari wameanza safari yao kuelekea kwenye haya mazishi ya siku ya leo. Kwa hivyo watazamaji wangu, itakuwa ni siku kubwa na lolote linaweza kumtokea William Samoei Ruto, kwa sababu hatujui akifika mapokezi atakuwa namna gani. Hawa watu wa Nyandarua County kwenye ngome za upinzani, kwenye ngome za one term watampokelea vipi? Enyewe watazamaji wangu, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa, na hapo jana former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua alisema ya kwamba yeye hana shida na William Samoei Ruto kuhudhuria mazishi kule Ol KALOU. Wanampea heshima zake, lakini pia naye anastahili kuheshimu maamuzi ya wale wananchi kutoka kwenye lile eneo. Kwa kweli watazamaji wangu, William Samoei Ruto anafika hapa, lakini kama vile ambavyo nimewaelezea, hatujui ni lipi ambalo ameweza kupangiwa kwenye yale mapokezi. Hizi ni ngome za upinzani, huku ni kwa DCP, huku ni kwa Rigathi Gachagua. Na kwa hivyo acha tuone watazamaji wangu vile hali itakuwa. Kabla niendelee kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa kwanza muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi na huu ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua huku akimkaribisha William Samoei Ruto kule Ol KALOU ama kule Mlima Kenya. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Watu ya Ol KALOU, watu ya Nyandarua waweke amani. Kama Rais William Ruto atakuja, akaribishwe vizuri na heshima, na nilisema juzi asipigiwe kelele na mtu yeyote. Yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya, hata kama ameharibu nchi, hata kama ameanguka, hatutaki kumpigia kelele. Tutakuwa na nafasi ya kuumiza yeye kwa debe. Hapo kwa debe ndio maneno iko. Hatutaki kupiga kelele kwa mikutano. Tunataka kiongozi wote, kelele itakuwa kwa debe. So Mr. President, if you are coming to Kalou, come and be with us, we'll welcome you. Sisi tulikuchagua, tulikupenda, hatuna maneno na wewe. Kuja ongea maneno yako, danganya watu mambo ya barabara, alafu uende. Kuja danganya mambo ya stima, alafu uende. Kuja lete ile uongo yote umebakisha. Tumezoea kusikiza hiyo uongo, hata hatushughuliki. Tunasikiza tu na tunavumilia. So there is no problem. You should not fear. Kuna mtu ati anakuambia ati kuna shida, come. Kama wewe ukipewa nafasi utoe rambirambi. Barabara ulipromise Nyandarua mingi, udanganyane vile itamalizika, vile umepanga.
Hii hata ukitaka kuambia watu ya Nyandarua utapeleka Singapore, endelea tu. Watakuangalia tu kwa sababu wanajua ni uongo. Lakini mtu yenu wako uongo. Hii mtu yenu. Wa Kipsigis. Hatujaona mtu yuko uongo kama hii mtu. Ile mtu amekaribia kwetu ni ingine anaitwa Mwangi Kiunjuri. Ndio wanakaribiana na huyu Kasongo mambo ya uongo. Lakini tutavumilia. Sisi tunataka mabadiliko.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Nyandarua County kwenye ili eneo bunge la Ol KALOU ambapo mbunge David Kiaraho atakuwa anapatiwa heshima zake za mwisho, na tayari shughuli zimeweza kuanza. Watazamaji wangu, wananchi wanafika kule, viongozi mbalimbali, mawaziri, wabunge, viongozi wengi watazamaji wangu wanatarajiwa kufika kwenye haya mazishi ya siku ya leo. Kando na kuwa ni hafla ya mazishi, najua hii itakuwa fursa nyingine ya uwanja wa kisiasa kwa wanasiasa, hasa William Samoei Ruto na viongozi wengine ambao wanaendelea kutofautiana na Rigathi Gachagua, ambao wanaendelea kutofautiana na the United Opposition. Sasa hizi ni ngome za opposition, hizi ni ngome za Rigathi Gachagua, na hatujui watakuwa na lipi la kuzungumza, na bado tunasubiri tuone kama former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua atapewa fursa ya kuzungumza kwenye ili eneo, kwa sababu kulingana na vile ambayo ratiba imepangwa ya mazishi kufanyika siku ya leo, hakuna mahali ambapo former deputy president atapatiwa nafasi ya kuzungumza. Wachana hata na former deputy president, kuna viongozi wengi kutoka kule Mlima Kenya ambao hawatapatiwa nafasi ya kuzungumza. Kwa hivyo hali iko namna hiyo, na pia tunasubiri tuone kama naye former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta atakuwa anafika haya mazishi ambayo yako kule manyumbani kwao Mlima Kenya. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hawa farasi wawili ambao watakuwa wanakutana ground tena siku ya leo. Natumai kipindi cha mwisho former deputy president pamoja na William Samoei Ruto kukutana ilikuwa ni mwaka wa 2024 ambako walikutana kule Embu kwenye hafla ya kanisani, wakati Rigathi Gachagua tuliona kweli yeye alipokelewa na mapokezi ambayo hayakuwa mazuri mpaka akapewa mahali ambapo kuna matope. Lakini sasa hivi watazamaji wangu ni 2026, Rigathi Gachagua ametengeneza jina. Yule Rigathi Gachagua ambaye walidhani ya kwamba watammaliza baada ya siku chache ama ataisha kisiasa, ndio hiyo Rigathi Gachagua sasa hivi anazungumza na kusikizwa kule Mlima Kenya. Hebu niachie maoni yako watazamaji wangu hapo kwenye maeneo ya comment section kuhusiana na hii hafla ya siku ya leo. Je, mnaona hali itakuwa namna gani? William Samoei Ruto hapa Nyandarua County, hapa Ol KALOU, kweli mapokezi yatakuwa namna gani? Na unaona kweli Rigathi Gachagua anastahili kupatiwa nafasi ya kuzungumza kwenye hafla ya siku ya leo? Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.